Fumba macho yako. Sema, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru jioni njema ya leo kwa kulifafanusha neno lako kwenye roho yangu na nafsi yangu pamoja na mwili wangu.
Na nafsi yangu Pamoja na mwili wangu.
Jioni hii ya leo, nimeitambua nafsi yangu inaweza kupatanishwa kwenye madhabahu za roho zinijuazo upande wa baba na upande wa mama, roho za mizimu, watu walioishi kwenye hii familia ama kwenye ukoo, kisha wakafa, lakini bado wakaja kutawala kwenye familia yangu, upande wa baba na upande wa mama.
Jioni hii ya leo, nimeitambua nafsi yangu inaweza kupatanishwa kwenye madhabahu za roho zinijuazo upande wa baba na upande wa mama, roho za mizimu, watu walioishi kwenye hii familia ama kwenye ukoo, kisha wakafa, lakini bado wakaja kutawala familia yangu, upande wa baba Na upande wa mama.
Enyi wafu katika familia na katika damu yangu, ambao mmekaa kwenye damu tangu siku nazaliwa, tangu siku natungishwa mimba, sikia neno la Bwana.
Enyi wafu katika familia na katika damu yangu, ambao mmekaa kwenye damu tangu siku nazaliwa, tangu siku natungishwa mimba, Sikia neno la Bwana.
Hapana mapatano kati ya walio hai na wafu.
Hapana mapatano kati walio hai na wafu.
Mimi ni hai ili niambatanishwe na Yesu Kristo aliye hai, na nyinyi mmekufa.
Mimi ni hai ili niambatanishwe na Yesu Kristo aliye hai, Nanyi mmekufa.
Hakuna mapatano wala ushirika kati yangu kuanzia sasa pamoja na ninyi, kwa sababu imeandikwa, tusifungiwe nira kwa jinsi isivyo sawasawa na wasioamini.
Hakuna mapatano wala ushirika kati yangu kuanzia sasa pamoja na ninyi, kwa sababu imeandikwa, tusifungiwe nira kwa jinsi isivyo sawasawa Na wasioamini.
Ninyi mmemwamini shetani, mimi nimemwamini Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu, aliyeketi mkono wa kuume, akiwa anamiliki na kutawala, na neno lake ni sheria, neno lake ni amri, neno lake ni nguvu, neno lake ni upanga ukatao kuwili.
Ninyi mmemwamini shetani, mimi nimemwamini Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu, aliyeketi mkono wa kuume, akiwa anamiliki na kutawala, na neno lake ni sheria, neno lake ni amri, neno lake ni nguvu, neno lake ni upanga ukatao kuwili.
Enyi roho za wafu, enyi roho za wafu, sikia neno la Bwana.
Enyi roho za wafu, enyi roho za wafu, Sikia neno la Bwana.
Ninawakana siku ya leo kwenye madhabahu hii ya uamsho mpya na urejesho.
Ninawakana siku ya leo kwenye madhabahu hii ya uamsho mpya Na urejesho.
Ninawakana siku ya leo kwenye madhabahu
Ninawakana siku ya leo kwenye madhabahu
Kalvari na Baba na akatoa sadaka ya mwanaye, ambapo mahali hapa mimi nimenunuliwa niwe wa Yesu Kristo, niwe wa Yesu Kristo.
ya Kalvari iliyojengwa na Baba akatoa sadaka ya mwanaye, ambapo mahali hapa mimi nimenunuliwa niwe wa Yesu Kristo, Niwe wa Yesu Kristo.
Naita ushahidi ulioninunua hapa Kalvari, ambayo ni damu ya thamani ya Yesu Kristo, iingie leo kwenye damu yangu, kwenye damu ya mwili wangu, na ianze kukagua mahali popote penye miungu, penye mizimu walipokaa, wanaponimiliki, wanaponitawala kwenye damu yangu, kisheria, kwa njia ya agano, hilo agano livunjike, livunjike kwenye damu yangu, Nalivunja.
Naita ushahidi ulioninunua hapa Kalvari, ambayo ni damu ya thamani ya Yesu Kristo, iingie leo kwenye damu yangu, kwenye damu ya mwili wangu, ianze kukagua mahali popote penye miungu, penye mizimu walipokaa, wanaponimiliki, wanaponitawala kwenye damu yangu, kisheria, kwa njia ya agano, Kwenye damu yangu. Nalivunja.
Vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu kwenye damu yako. Vunja hilo agano kwenye damu yako. Agano na mizimu upande wa baba, agano na mizimu upande wa mama, nalivunja kwenye damu yangu. Natuma damu ya agano jipya, natuma damu ya ukombozi, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wangu. Msika nilipopokea urithi mbaya toka kwa baba, toka kwa mama, kwenye damu iliyo katika vimelea vya damu yangu iliyobeba DNA ya familia, iliyobeba DNA ya ukoo, iliyobeba magonjwa ya ukoo, mabonde bose katatatata, laana za ukoo, magonjwa ya kurithi kwa sababu ya maagano yaliyofanyika kwenye vizazi, yaliyofanyika kwenye vizazi vilivyopita, kizazi cha baba, kizazi cha babu, kizazi cha babuluza, kizazi cha waliopita katika ukoo huo, mashangazi na mabibi waliokuwemo katika familia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maagano yao, matambiko yao, makubaliano yao waliokubaliana na mimi Bwana nikaambatanishwa, kwa sababu kitovu changu akikukatwa tangu siku ile nilipozaliwa. Jioni njema ya leo kwenye madhabahu hii na kwenye madhabahu ya damu ya thamani yako Yesu Kristo, ivunje kila agano la damu Linaloniambatanisha mimi na mizimu, linaloambatanisha mimi na watu waliokufa, waliokufa zamani, ninaowajua na nisiowajua, ambao bado wanaushirika na mimi, ambao wanaushirika na nafsi yangu, ambao wanaushirika na roho yangu, ambao wanaushirika na mwili wangu, ambao wanaushirika na kila kitu changu, walio na ushirika na uchumi wangu, wenye ushirika na uzao wangu, wenye ushirika na uchumi wangu, wenye ushirika na maisha yangu kwa ujumla. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, kwa nguvu ya damu ya Yesu inayoweza kuvunja maagano, inayoweza kuvunja mapatano, inayoweza kuvunja makubaliano, inaweza kuvunja vifungo ambavyo vimenifunga kiagano, kishirika, niliposhirikishwa kwa njia ya damu ya ng'ombe, niliposhirikishwa kwa njia ya damu, kwa njia ya damu ya kondoo, niliposhirikishwa kwa njia ya damu yangu mwenyewe, niliposhirikishwa kwa njia ya damu za wanadamu zilizotolewa kwenye madhabahu za kifamilia, kwenye madhabahu ya mizimu, kwenye madhabahu ya kikoo, kwa jina la Yesu na vunja hilo agano, vunja hilo agano. Vunja hilo agano kwenye damu yako, vunja hilo agano kwenye damu yako. Uhai wa mwili wako uko kwenye damu, mafanikio yako yako kwenye damu, uzao wako uko kwenye damu. Limasakashatarabababa limasakashetorobobosa. Damu iliyochafuka ni maisha yaliyochafuka. Limasakashatarabababa mazebababababababa. Tuma damu ya Yesu kwenye damu yako, tuma damu ya Yesu kwenye damu yako, ivunje kila mipatano, ivunje kila makubaliano, ifukuze kila ugeni mbaya ulioingia kwenye damu yako, unaomiliki na kutawala kwenye damu yako, mizimu iliyokaa kwenye damu yako, roho za wafu zinazokaa kwenye damu yako, mahali hapo ulipochanjwa chale we mwenyewe, mandabazeka tiando robosika, ulipokwenda kwa waganga wa kienyeji, ulipokwenda ili upate msaada, wakachanja chale kwenye mwili wako, wakachukua damu yako, wakaisemesha damu yako, wakaachilia majini, wakaachilia mizimu, wakaachilia ufalme wa giza kuingia kwenye maisha yako na kukaa kwenye damu yako. Tuma moto wa damu ya Yesu, vunja hiyo mikataba, vunja hiyo mikataba, jifungue kwenye mikataba, jifungue kwenye hiyo mikataba, jifungue kwenye hiyo maagano, jifungue kwenye hiyo maagano, jifungue kwenye hivyo viapo walivyo hapa, na hiyo damu inayozungumza kwenye damu yako kupitia viuno vya baba yako, kupitia mbegu ya baba yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Zepashaterebosika zepapapaparemondorobosa zemamashatorobosa.
Rababa shapapa ramakapapa sata riamamamamama shetetete riko poshka papa ramamamama shandaka papa ramana mama seke pepepea ribosia baba hanama rendo sihitaka papa rekapana mama shapapa ribobosia papa sakata rima sihimana mama mandeke pepepe rababa shandana mama mama rekepepepe saka papa rimosia papa papa ramakapana mama shandaka papa rekepana mayande sakapa ribosia papa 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 rebaba baba yana mama mama sheketete ribosi mana mana mama taya rekepepe na mama shanda kapa rebebe sandia mama na mama yakapapa rekepepe rababa shandoro rimasiki papa papa rinda da baba sande da baba mama ribobo sandia kapa papa papa. Yale maagano yaliyo kwenye damu yangu nazungumza nayo kwa damu ya Yesu Kristo, nazungumza nayo kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika ewe agano uliye kwenye damu ya mwili wangu, uliyeingia kwa njia ya babu, uliyeingia kwa njia ya bibi, uliyeingia kwa njia ya wazee waliotumwa kwa ajili yangu, wakaingia kwenye mwili wangu, wakaliweka agano, wakaweka mkataba, wakaweka kiapo, na kifuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimeokolewa kwa damu ya Yesu, nimeokolewa kwa damu ya mwanakondoo. Iko mizimu iliyokaa ndani ya mwili wangu, inatawala hata nikiwa natumika, inatawala hata kama nikiwa naimba, inatawala hata kama nikiwa natoa, inatawala hata kama nikiwa nacheza, inatawala hata kama nikiwa ninahubiri. Leo nasema kwenye mwili wangu, yale maagano yaliyowekwa kwa ajili ya damu za ukoo yavunjike yote kwa damu ya Yesu, yaharibike yote kwa damu ya Yesu. Ninafata aina za ukoo wangu wa baba na mama yangu walioungana na mimi kwenye ulimwengu wa roho, wakaniwekea agano la mkataba. Kila nikihitaji kutoka, kuna aina ya maisha yao inafuatana na mimi kana kwamba tunafanana, lakini kwa neema ya Kristo leo nafuta kwa damu ya Yesu, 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 leo nafuta kwa damu ya mwanakondoo. Rakapashandokopo rabaramamamashandokopopopo. Hiyo mikataba iliyosainiwa, hiyo mikataba iliyoandikwa, akasema ateseke Sawasawa na ukoo wako, wakasema uhangaike sawasawa na ukoo wangu. Nikitaka nitoke, wananifananisha na namna ya kwao, lakini mimi nimegeuzwa kwa neema ya damu ya Yesu Kristo. Ninageuka kwenye ulimwengu wa roho, ninageuka kwenye ulimwengu wa mwili, ninageuka kwenye ufahamu, ninageuka kwenye akili, ninageuka kwenye mawazo, ninageuka kwenye hisia, ninageuka kwenye nafsi, ninageuka kwenye mawazo, ninageuka kwenye hisia, ninageuka kwenye nafsi, ninageuka kwenye mawazo. Kwa jina la Yesu Kristo sitakuwa sawa na wao. Mimi nimegeuzwa na Bwana kwa ajili ya mikataba iliyowekwa kwenye maisha yangu. Yote ninaifuta, yote ninaiondoa, yote naiweka kando, naiweka mbali kabisa. Sadaka za haki ambazo wametoa wanaukoo na wanafamilia yangu, kuna sadaka ya Kristo Bwana iliyotolewa kwa ajili yangu inayonena mema kuliko sadaka walizotoa, inayonena mema kuliko ng'ombe walizotoa, inayonena mema kuliko kafara za wanadamu walizozitoa. Ninazungumza na sadaka za wazaliwa wa kwanza wa mimba za kuharibika, wote waondolewe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Heshipasiapa raposhiapata rahabosiapata riamakapashepete ridosimahanamakapapa rendo sahibadararasha heriamakapana shekepepe ribosimahandokoposha ramamamamamashekete rikobobobo shandapa rimasietapa rekobobobo shandapapa remana mama zaketetetetea rikopopo shambababasa ramana mama sembetapa rakana mama shandoko popopo. Hii ni saa uliyotupa Bwana, tuweze kunena kwa habari za maisha yetu, tuweze kunena kwa habari ya ukoo wetu, tuweze kunena kwa habari ya asili yetu, tuweze kunena kwa habari ya mababu waliokaa kwenye damu zetu. Tuzungumze nao kwamba tumetengwa mbali nao, tumetengwa mbali na maisha yao, tumetengwa mbali na tabia zao, tumetengwa mbali na mikataba walioiweka. Ingawa twalizaliwa katika aina ya dhambi, lakini tumetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Randosiata rakana mama shanda riakapana mama mamasha riamana mama mandololosha Zekepe shampa mama rekebana mama shanda kapapa heria baba sete pepepe heria mana mama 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 satapa rekedene mama shando kopopofa rababa shande keria mama. Kuna agano linavunjika, kuna mkataba unafutwa, kuna maongeo yanaondolewa, kuna viapo vinafutwa. Huo mkataba wa kiagano, huo mkataba wa kiagano, huo mkataba wa kiagano leo unavunjwa kwa damu ya Yesu. Leo unavunjwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Leo unavunjwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Rindo sipata eria baba shandolohoba eria makapana mama zokoposha rindo spataya eria kapana mama sekete rikaskatiatata rikoskiatata erakababa shanda riposkapapapa. Sauti anayoipaza mtu impeleke mpaka kwenye miungu ya kwao, impeleke mpaka kwenye familia za kwao, impeleke mpaka kwenye ukoo wa kwao. Wazee waliokamatana naye washindwe kukaa naye, maana moto utawaka katikati ya familia, katikati ya ukoo, katikati ya ndugu, katikati ya jamaa, katikati ya jamii iliyomzunguka. Kwenye maisha yake ya kwanza kuna moto unaotokea ndani ya mtu kwenye maneno yake anayosema yanasafiri mpaka kule kijijini, mpaka kwenye vile vijumba walivyojenga, mpaka kwenye ile miti walipopiga magoti. Anatoka mtu leo riko hapa, ripo hoska hapa, ripo hoska hapa, rika haska hapa, rindoska hapa. Jekepepepepepe ile miti ya vigagura rando soposia pata rekepepepepe shaka papa rekepapapapa shaka papa, ndani ya vile vichuguu, ndani ya ile miamba walipokaa wakaweka viapo, na ituma radi na tetemeko kuvivunja vyote. Zindo sieta rika hasipa rebobo shanda hapa reba sahati ya papa rendo kopopopo shaka papa renda rababa shanderia mama mama. Anavunjika yeyote yule, zile roho za mizimu ambazo zinasafiri ndani ya nafsi, ndani ya moyo, ndani ya akili, nazungumza nazo kutokea juu ya madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika na haribika leo. Randolololo shaka papa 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 rekepepepepe satapa rakapapa papa papa shata rendokopopopo seke papa rima sina mama makanda la la shata rederere sanda na mama shanda rikoska papa Ndani ya ule mkataba iliwekwa mipaka. Nazungumza nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Ingawa kitovu changu hakijakatwa, ingawa hakuna yeyote aliyenihurumia, ingawa hakuna yeyote aliyeona mimi niwekwe wazi katika mavazi, nivikwe, niondolewe uchi, lakini kwa neema ya Yesu Kristo, katika damu yake rando kopasata, nimestirika ndani ya mbawa zake. Shakapora hababa rekeposha hamakapa rindo sihi mahandara rika hanamashko hopasa rido sihi mahandereha jekepepepesa rakapapapanamamashata ribosipanimahadosha rendaskipahata repasohopopa rikamanamashendehere ridosimahanamamamamama. Na kanyaga na kuponda ponda joka na mwanajoka walionyanyuliwa kwenye maisha ya familia, zile roho za miungu ya majoka, zile roho za miungu ya mashetani, wale wanaotenda kazi kwenye miungu ya kwetu, na wasemesha wote kwenye ulimwengu roho, wanakuja kama swala, wanakuja kama punda, wanakuja kama chui, wanakuja kama tembo, wanakuja kama ngedere, wanakuja kama nguchiro. I talk to them right now. Rindo skipata rika na mama mashandokopo. Ile miko niliyoshika nikiwa ndani ya wokovu ni roho ya mizimu iliyokuwa inanifuata ndani ya imani na agano la Bwana, initumikishe sawasawa na ipendavyo. Lakini baada ya maarifa haya, lakini baada ya akili hii ambayo umeileta Bwana, ninazungumza na miungu yote kwamba haina uwezo tena, maana kila nikitenda jambo la mwiko kwenye familia yangu, jambo la mwiko kwenye ndoa nikiwa nimeokoka, nafanyia kazi mizimu iliyotawala kwanza kabla yangu. Ninakataa leo kwa damu ya Yesu, nakataa leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ile miungu iliyotawala niko kinyume nayo yote. Rido harababa, rido harababa, rido harababa. Jekepepepesa rando shapataya repana maria kapasha rendo sipatatata rema sebahado riko sima hakapa yendo shapapapapa ramana mama yakapapapa rimomomo shando kopopopo. Inawezekana waliniweka ndani ya sadaka, inawezekana walinuia maneno juu ya sadaka, ikanikamata ikanipeleka juu ya vichuguu vyao na majumba waliojenga, lakini sadaka pekee ya mwana kondoo, lakini sadaka pekee ya Kalvari inanena leo kunitoa kwenye maagano hayo, kunitoa kwenye maongeo yao. Jindo shita rikobo shita rima na mahako poshata. Natoka ndani ya asili, natoka ndani ya asili, natoka ndani ya asili, natoka ndani ya asili. Ule mkataba ulioniweka ndani ya asili na ufuta na kuvunja leo. Ninatoka ndani ya mkataba ulioniweka ndani ya asili, ninatoka ndani ya mkataba ulioniingiza ndani ya ukoo, natoka ndani ya mkataba ulioniingiza chini ya babu zangu. Rendo shakapa riposkapata rimoskapata papa remamozaria mama mama shanda reka papa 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 robobo shando robobo kama yambashkete. Tunasema na wote wanaohusika kwenye mikataba yetu watuachie mchana wa leo na jioni hii Bwana. Rendo soposta rebo shandika riba siapatata ribo zakapapapa rima na mama yandeke pepepe. Kwa damu ya Yesu Kristo tunavunja yote, tunavunja yote, tunavunja yote, tunateketeza yote, tunayaondoa yote, tunayakabili yote kwa moto wa Yesu Kristo. Uko moto wa Roho wa Bwana unaoingia kila mahali, ambao yote yamefanyika yanavunjwa. Inawezekana nimeunganishwa na nafsi ya babu yangu na nafsi ya bibi yangu, ninakataa na kutoka ndani ya hiyo nafsi iliyounganishwa na mimi kwa damu ya Yesu Kristo. Achia ndoto zangu, achia maono yangu, achia kesho na hatima nilionayo. Hautaiweza, maana nimekukataa. Wakati mwingine nikichomoza, iko roho inaweza kunivamia katikati ya safari yangu. Ninakwenda kukata ule mfereji na ule mnyororo ulioungana na mimi kunivuta nirudi kwenye asili, kwa kuwa damu ya Yesu imeniuisha katika uhai wake. Nimekuwa kwenye uzima usiokwisha, nimekuwa kwenye mafanikio yasiyokwisha, nimekuwa kwenye maendeleo yasiyokwisha, nimekuwa kwenye kuinuka kusio kwa kushuka. Ikiwa ukoo wangu ulikuwa unawapeleka watu mahali, wanafika sehemu wanakatwa, mimi sitakatwa, kwa sababu neema ya Kristo Yesu.
Inatembea juu yangu kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba mimi sio wenu tena. Nimetoka na kujitenga na nyinyi, nimetoka na kujitenga na ukoo, nimetoka na kujitenga na asili, nimetoka na kujitenga na mizimu. Nazareti aliye hai, kila mmoja aliyekuwa kwenye ukoo anaondolewa jioni ya leo, anaondolewa jioni ya leo. Ule mkataba unafungwa kabisa
uliopo kati ya damu yangu, maisha yangu mimi pamoja na mizimu na roho za wafu na mapatano yao na mikataba yao na makubaliano yao na utendaji wao na utawaliwa wao. Sitatawaliwa nanyi, sitamilikiwa nanyi. Kazi zenu kwenye maisha yangu zivunjike, zivunjike kwenye mwili wangu, zivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Laana zenu zivunjike kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya agano jipya. Hiyo mikataba ambayo nimefungamanishwa nayo inavunjika kwenye damu yangu. Limo saikatia ndorobo sakataya.
Rabasandaba hiyamakapashetete rimosiamakapa ribaskepetea riamanamamamazata riposapatata emanamashakata ribosemba hadata ripaskehereamamama. Kilichounganishwa na mimi chochote kile nakifuta kwenye damu yangu, nakifuta kwenye asili yangu, nakifuta kwenye mwili wangu. Ile milango waliotumia kuingia ndani ya mwili wangu yote naifuta na kuifunga kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani na kuzimu, nyamaza kimya, uniachie. Hakuna neno, hakuna neno litakalobaki limesimama kama mashtaka juu yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai.
Katika hali hiyo hiyo sema, Bwana Yesu Kristo, popote nilipopatanishwa na roho za wafu na sadaka kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kwenye uzao wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kila eneo la maisha yangu, na vipawa na karama na nyota yangu na utashi wangu na ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ustawi wangu ulipokamatiwa kwenye miungu, kwenye miungu ambayo Bwana nimefungishwa ndoa nayo, jioni ya leo hiyo ndoa, huo mkataba na uharibu kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Huo mkataba vunjika, hiyo ndoa naivunja, hiyo ndoa naivunja. Huo shirika na miungu, huo shirika na roho za wafu, huo shirika na roho za watu waliokufa, pamoja na sadaka zenu, pamoja na ibada zenu, navunja huo muunganiko, navunja hiyo ibada, navunja hiyo makubaliano, navunja huo ushirika, navunja hiyo ndoa, naivunja, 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 naivunja. Mimi sio mume wa mizimu wala sio mke wa mizimu, kwa jina la Yesu. Watoto wangu sio wa mizimu, katika jina la Yesu. Kizazi changu sio cha mizimu, uchumi wangu sio wa mizimu, katika damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichofanyika cha kiibada, ambayo ibada hiyo imekuwa ikiishi ndani yangu, kwenye maisha yangu, kwenye damu yangu, na mamizimu yamepita kwenye huo mlango kutimiza azima yao, kutimiza kazi zao, kunifanya nishindwe kupata yale ambayo Bwana Yesu umekusudia niyapate kwenye ufalme wako. Badala yake nimeshikiliwa na ufalme wa giza, kwenye hiyo mikono ya utawala wa giza, kwenye hiyo ngome ya ufalme wa giza, kwa njia ya mizimu, kwenye mikono ya kuzimu, kwa jina la Yesu natoka leo na ndoa yenu kwenye damu yangu naivunja, ndoa yenu kwenye uzao wangu naivunja kwa damu ya Yesu. Vunja ndoa na mizimu, vunja ndoa na mizimu, vunja maagano ya mizimu ya kindoa kabisa. Walipofunga ndoa na uchumi wako, vunja hiyo ndoa kwenye uchumi. Walipofunga ndoa na uzao wako, vunja hiyo ndoa kwenye uzao. Walipofunga Ndoa na afya yako, vunja hiyo ndoa na afya yako. Walipofunga ndoa na kila kitu chako, vunja hiyo ndoa, vunja hiyo ndoa, vunja huo utawala, vunja huo utawala katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tuma moto wa damu ya Yesu, tuma moto wa damu ya Yesu kwenye damu yako, kwenye mwili wako, kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Usicheze, usicheze, fungua kinywa, omba. Meketa parika sikatatatata. Hata kama unasikia kwenye miguu yako kuna waka moto, maana sikia kuna mtu unawaka moto kwenye miguu, usiweke mlengo wako na msisitizo kwenye miguu inayowaka moto. Wewe endelea kuachilia moto wa damu ya Yesu kwenye damu yako. Vunja hiyo ndoa, wafukuze masanamu, fukuza hiyo miungu kwenye damu yako. Niambie kuanzia sasa, damu yangu imepatanishwa na damu ya Yesu, damu yangu imepatanishwa na damu ya Yesu. Kila chochote ambacho ni cha kimizimu, chochote ambacho kimekaa kwenye damu yangu, ambacho Bwana kinatoka kwenye familia, kinatoka kwenye upande wa baba ama upande wa mama yangu, leo hii yenye mizimu, yenye roho za wafu, ndoa yenu na mimi ninaivunja kwa damu ya Yesu, na ninawachoma kwa moto, ninawachoma kwa moto. Agano lenu na nafsi yangu ninaliharibu, agano lenu na mwili wangu ninaliharibu, agano lenu na mwili wangu ninalivunja, agano lenu na pesa yangu ninalivunja, agano lenu na maisha yangu ninalivunja, agano lenu na ustawi wangu ninaliharibu kwa jina la Yesu. Hiyo mikataba inavunjika, hiyo mikataba inavunjika, hiyo mikataba inavunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Meketetete parikasika zepaparabandere baba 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 zibosa katetete za kwenye familia ya kimizimu, wakakutawaza kwenye maagano na roho za wafu. Kuna mapatano gani kati ya walio hai na waliokufa? Vunja hiyo mapatano, vunja huo ushirika, vunja hiyo ndoa, vunja hiyo mikataba, vunja hiyo makubaliano. Jichomoe kwenye mikataba yao, jichomoe kwenye muunganiko nao, vunja ndoa na wao, vunja ndoa na roho za wafu, vunja ndoa na roho za wafu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ndoa iliyofungwa kwa kahawa, hiyo ndoa iliyofungwa kwa damu, hiyo ndoa iliyofungwa kwa damu, damu za wanadamu, damu za wanyama, hiyo ndoa iliyofungwa kupitia mikataba walioingia, matambiko waliyofanya, waliponitambikia, walitambikia nywele zangu, walitambikia kucha zangu, walitambikia kitovu changu, walitambikia jina langu, walitambikia damu yangu, walitambikia chochote cha kwangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Chochote walichochukua kwenye mwili wangu, liwe ni vazi langu, yawe ni mavazi yangu, chochote kile Bwana, iwe ni damu yangu ya kwanza ya kuvunja ungo, mezebasha taribosika limazebeshe torobobosika limasakatetetetepozika mikarabazabareboshe torobosa, wakakiweka kiagano, wakakifunika kwenye miungu, wakakiweka kwenye madhabahu na maziboshe torobosika. Leo hiyo madhabahu iliyonipokea mimi kwa njia ya nywele, iliyonipokea mimi kwa njia ya kucha, iliyopokea jina langu, iliyopokea kitovu changu, na wakakabidhiwa mizimu, ikakabidhiwa roho za watu waliokufa, wakanizika na mimi kwenye makaburi, wakanizika hatima yangu kwenye makaburi, wakayaweka maisha yangu kwenye mashimo, wakanioza kwenye mizimu, wakanioza kwenye matambiko yao. Leo hii natamka, leo navunja, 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 maana nimepewa mamlaka kwenye ufalme wa Mungu Baba yangu, kwamba nimepewa funguo za ufalme, takalolifungua duniani na mbinguni pia limefunguliwa. Najifungua toka kwenye hii mikataba kwa uwezo wa damu ya Yesu, mkataba mpya, agano jipya. Najifungua toka kwenye maagano na roho za watu waliokufa, upande wa baba na upande wa mama. Jifungue, jifungue, jifungue. Fungua hatima yako toka kwa wafu. Unazo funguo za ufalme. Jifungue kwa moto wa Yesu na kwa moto wa damu ya Yesu. Jifungue, jifungue. Fungua afya yako, fungua kizazi chako, fungua, fungua, fungua. Umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa ya mara kwa mara yanayojirudia rudia, pumu inayojirudia rudia, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya mauvimbe, magonjwa ya pumu, magonjwa ya saratani, magonjwa ambayo ni ndobo taya yamewasumbua wengine na kuwatesa kwenye familia yako, mapresha, vifo vya mapema. Jifungue, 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 jifungue. Funguo za ufalme unazo wewe, funguo za ufalme unazo wewe. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti akanifungulia mlango. Fungulie Yesu mlango kwenye damu yako na ujifungue wewe mwenyewe kwenye vifungo vyao. Fungua maisha yako toka kwenye mikono yao, toka kwenye ndoa yao, toka kwenye kuzalishwa na wao, toka, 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 toa maisha yako, toka, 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 Toa nyota yako, toka, toka, toka. Jitoe kwenye miungu, jitoe kwenye miungu, jitoe kwenye miungu, kwenye huo mti mkubwa wa kifamilia, huo mti mkubwa ambapo mara nyingi umewekwa hapo, uko mahali hapo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jifungue, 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 jifungue. Hata kama unasikia tumbo linakata, wewe endelea kuomba. Siku ya kesho tutaruhusu utapike vitu rimakatarama seketeteteba. Ingaje leo nasikia neema ya kutapika ipo mbeketeporikatoromosika. Hata kama unasikia tumbo linakata, unataka kuharisha, labda uone kwamba unataka kujifanyia mambo, ndipo uende chooni. Lakini kama bado usitoke kwenye mlengo, we kazi yako jifungue. Tuma moto wa damu ya Yesu, unguza mizimu, unguza roho za wafu kwenye mwili wako, ziteketeze, ziambie kuanzia leo mnaniachia. Mahali mlipokuwa mmeweka makao sio maskani yenu, maana mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili wangu ni mwili wa Yesu Kristo. Mimi sina ushirika tena na mashetani, sina ushirika tena na maroho ya watu waliokufa, maroho ya zamani, kwa jina la Yesu Kristo. Zipashatarabakatereboseketete zebabababababababa shetororobos zebabababababa rebondorobo sheterere bandorabakatia ribasakaterere bandora baba. Ni wakati sasa Baba, ruhusu moto wa damu ya Yesu pite kwenye damu ya kila mmoja aliyekuja mahali hapa, maana huu ni uzao wako Yesu Kristo kwa njia ya Pontian Peter. Oh Yesu Kristo uliyemfungua Pontian Peter kwenye madhabahu ile ambayo ilikuwa inatesa watu, ambayo ilikuwa imefunga wengi, vivyo hivyo na uzao wake ufunguke leo. Nauliza uwezo wa damu yako upenye kwenye damu ya kila mmoja, upenye kwenye mwili wa kila mmoja, uingie kwenye kizazi cha kila mmoja, uingie kwenye maji yaliyoko kwenye mwili wa kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Na unapopita Bwana, unapita kama fyekeo, unapita kama pepeto, unapepeta, unaondoa uchafu, unaondoa miungu, unaondoa mizimu na mapando yao, maana kila pando usilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Mapando yaliyopandwa na shetani kwa njia ya mizimu kwenye miili ya watu wako, andobozeba shatarababababababa, pamoja na nafsi zao, haya mapando leo yatoke nje, yatoke nje, yatoke nje, yatoke nje, yatoke nje, yatoke nje, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikasheterebo sikarimondorosa zepapapasheteremandorobosika. Sasa moto unawaka sasa, unaanza kuchoma kama ni majini yamejificha, kama ni mizimu imejificha. Teketea, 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 in the name of Jesus. Rikasakatatatata. Nawasha moto kwenye kitovu cha kwako. Nasikia vitovu vya watu wengi vinavuta. Riposeketetetete. Chochote ulichokipokea toka kwa mama kikaingia kwa njia ya kitovu, kitovu chako hakikukatwa siku ile ambapo ulizaliwa. Leo tuko hapa kukata kitovu. Rimakataraba sekererebosa rimandarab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 a. Kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, nini kilivuka toka kwa mama? Nini kilivuka toka kwenye familia ya mama kikaingia kwenye kitovu cha kwako? Ni kitu gani kiliingia? Ni roho gani iliingia? Maadamu iliingia, inaweza kutoka kwa njia ile ile iliyoingilia, kwa njia hiyo hiyo toka nje, kwa njia hiyo hiyo toka nje. Tunawasha moto kwenye kitovu, tunavunja na agano lolote ambalo linakuambatanisha wewe na roho za miungu na magonjwa ya kurithi na matatizo ya kurithi na laana za kurithi na matatizo yanayojirudia yaliyoko humo kwenye familia, ndio hayo hayo ambayo naona yanakupata. Jioni njema ya leo, peleka moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu, peleka upanga wa Bwana kwenye kitovu chako. Riposakata tapasaka, tunakata kitovu cha mama, tunakata kitovu cha mama, kwenye kitovu cha ndugu huyu tunavunja kila muunganiko wa Mwamori, kila muunganiko wa kiukoo ambao umeingia ndani humo, na magonjwa yaliyoingia na matatizo yaliyoingia na tabia zilizoingia, tabia za kurithi kutoka kwa mama, tabia za kurithi kutoka kwa mama, tabia za kurithi kutoka kwa mama. Maana mara zote mama urithisha tabia, urithisha akili, akili mbovu, akili ya dhambi. Tunazikataa jioni njema ya leo. Tunakata kitovu, tunawasha moto, tunawasha moto kwenye kitovu, tunawasha moto kwenye kitovu, tunawasha moto kwenye kitovu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo waka, teketeza miungu, teketeza miungu. Wale mnaoomba mnatembea tembea, simama mahali pamoja, omba kwa kumaanisha ukiwa umesimama mahali pamoja.
Kuna kitu naona kama mnakikosa. Haya ni maombi yanahitaji uzame na uwe na umakini wa ndani. Simama eneo moja alafu omba. Nimesema tuma moto. Kama mahali ulipo, kamata kitovu cha kwako. Kila mtu kamata kitovu chako. Sema maneno haya. Sema, Mungu Baba, jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo naagiza moto usio wa kawaida. Maana Mungu wangu wewe ni moto ulao na unakaa pia ndani yangu. Ubadilike uwe moto kwenye damu yangu na kwenye kitovu changu na kwenye maji yaliyoko kwenye mwili na kwenye ngozi. Pita kama moto, choma kila pando la shetani ambalo limepandwa kupitia mama kwa njia ya kitovu, kila pando la shetani la kimizimu ambalo limepandwa kupitia baba kwenye damu yangu, kwa jina la Yesu Kristo naalika moto, nauliza kama moto Bwana waka, choma, unguza, teketeza. Anza kumwambia Bwana choma ukiwa umekamata kitovu chako. Choma, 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 choma. Niambie nye roho ambayo mnakuwa mmeshikilia maisha yangu, ambayo mmeshikilia hatima yangu, ambayo mmeshikilia kitovu changu, ambayo mmeshikilia misingi yangu, ambayo mmebomoa misingi yangu, ambayo mnasababisha misingi ya magonjwa, misingi ya kufeli, misingi ya ujinga, misingi ya kuachika, misingi ya kuolewa na kuachika, misingi ya kuoa na kuacha, misingi ya kukataliwa, misingi ya kutokupata mchumba wala mwenzi wa maisha. Navunja na haribu, navunja na haribu, navunja na haribu, navunja na haribu, nateketeza kwa moto. Moto teketeze, moto teketeze, moto teketeze, moto teketeze. Roho za umasikini, roho za umasikini, roho za kuharibu mimba, riba sakatatatata, rima za baba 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 baba. Washa moto, washa moto. Magonjwa na maradhi, magonjwa ya kwenye damu, magonjwa ya kwenye mifupa, magonjwa ya kwenye ngozi, magonjwa ya kwenye eneo lolote la mwili wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Teketeza, teketeza, teketeza. Washa moto, washa moto, washa moto wa Yesu, washa moto wa Yesu. Mungu wetu sisi ni moto ulao. Mungu wetu sisi ni moto ulao. Moto ulao teketeze, moto ulao ulambe kila kilichoko ndani, kila kilichojificha kwenye maisha yako, kila kilichojificha kwenye mwili wako, in the mighty name of Jesus Christ, in the glorious name of my Savior Jesus. Zepashe terekase ketihando. Hey, by the glorious powerful name. Oh, rimase keremando robobosaka. By the precious name of Jesus. Naamuru moto kwa jina la thamani la Yesu Kristo, kwa jina la uweza la Yesu Kristo, kwa jina la linaloachilia radi la Yesu Kristo, kwa jina la ngurumo la Yesu Kristo, kwa jina la moto la Yesu Kristo, kwa jina la upanga la Yesu Kristo, kwa jina ambalo Bwana wewe umesema ya kwamba unapotokea unatokea kama kisurisuri limoseketete parabaka. Kuna vitu vinaondoka kwa upepo wa kisurisuri, kuna vitu vinaondoka kwa sababu umetokea kama moto, kama radi. Umetokea, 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 umetokea. Ndebo zebashanjo nisaidie. Zipasha taribo mendereba kachatara akamate kwenye kitovu hicho hicho. Riposeketetetetetete rimandara baba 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 meterere baba sheterere basika. In the mighty name of Jesus. Ribosekerere boseketata. Mfungue kwa mama yake. Rimakatara basekerere bosa. Zeba, usiache, usiache unachokifanya. Kila mmoja leo usiwe shemasi, usiwe shemasi. Kazi nimempa mchungaji ili wewe uombe. Jiombee wewe mwenyewe. Rimokotarabakatia rimokoraba shakatetetete ribasapari mondorobosika zeparamanderebaba shitorobo ribasakatarabanderebosika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye mwili, kwenye maji. Washa moto kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu. Teketeza kila pando la shetani ambalo limepandwa kupitia maagano ya kifamilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Teketeza, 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 teketeza. Tunafungulia moto mahali hapa. Moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika, moto wa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto ulao unachoma, unalamba, unaunguza, unateketeza, unaharibu, unalamba, unakula, unatafuna, rimakatatatata, unatafuna hata kama ni magumu, unatafuna hata kama inaonekana kwamba imekaa mahali hapo kwa muda mrefu, hata kama inaonekana ina nguvu, kwa sababu sadaka yake tumeibomoa na kazi ya hiyo sadaka tumeivunja katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu moto ushawaka. Riboshetete ribabababababababa Leketeteteterebosekerebosa. Baba, sasa nauliza kila kilichoko ndani ya tumbo la mtu yeyote atoe kwa kutapika, atoe kwa kuharisha, kitoke nje sasa. Naamuru toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Mashetani tunawagusa na nye, majini toka nje, miungu toka nje katika jina la Yesu. Mizimu toka nje, toka nje, toka nje, by the power in the name of Jesus, by the power in the name of Jesus, by the power in the name of Jesus. Riboko shatatata, ardhi uliyosimamapo na igeuza ni moto. Ewa unayovuta kuanzia sasa ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ewa yote ya mahali hapa tumebadilisha ni moto. Ardhi ulikosimama ni moto. Mvua ngoreboseketata, nguo ulizovaa zinabadilika ni moto. Moto unatafuna ngozi yako inabadilika ni moto unaochoma, unaunguza, unaunguza, unaunguza kila kilichokaa kwenye mwili wako, kila kilichokaa kwenye mwili wako kama mizimu na kazi zake, na kazi zake. Kazi za hiyo sadaka zivunjike, kazi za hiyo sadaka zivunjike, kazi za hiyo sadaka zivunjike. Sadaka ya ng'ombe tunavunja uwezo wako, tunavunja utendaji wako kwenye maisha ya mtu yeyote aliye kwenye ibada hii, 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 kwa jina la Yesu. Sadaka ya ng'ombe, sadaka ya sungura, sadaka yoyote, sadaka yoyote, sadaka ya damu, sadaka ya damu, sadaka ya damu kwa mizimu iliyotolewa, iliyotolewa, iliyotolewa Urabashatorobos, kwa ajili ya kufanya hayo maagano, kwa ajili ya kufanya hayo maagano, kwa ajili ya kufanya hayo maagano, kwa ajili ya kufanya hiyo mikataba. Hiyo mikataba jioni leo tunaivunja kwa njia ya sadaka mlioitoa. Kazi za hiyo sadaka tunavunja kwenye maisha ya mtu huyu, kwenye maisha ya kaka huyu, kwenye maisha ya dada huyu, kwenye maisha ya mama huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaifuata sadaka ilipotolewa, tunainyamazisha kimya kila nasapatikata. We sauti unachokizungumza kwa ajili ya hatima ya mtu huyu, oh ribakatatatata, tunakunyamazisha kimya, tunakunyamazisha kimya, tunakunyamazisha kimya, tunakunyang'anya utendaji, tunakunyang'anya utawala, tunakunyang'anya kazi. Huna kazi kuanzia saa hii. Remoje tahari. Endelea kuomba hata kama nimenyamaza. Leboja torobo seketete. Ukiwa umeshika kitovu, asili yako ilitoka kwa Muhiti. Baba yako alikuwa Muhiti, mama yako alikuwa Mwamori, mwingine alikuwa mchawi, mwingine alikuwa kahaba, mwingine alikuwa mwasherati, mwingine alikuwa muuaji, mwingine alikuwa mwaguzi, mwingine alikuwa mzinifu, na uzinzi umeingia nao kanisani. Ribasha tarabakata ribaba baba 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 paya peka taira maseketaya zeketetetete. Leo usiangalie jirani yako, ni muda wa wewe kujiombea. Zepasha tariko seketa, usitoke katika roho. Zeketeteteremandorobose. Kitovu chako kikatwe leo. Kitovu chako kipokee moto wa damu ya Yesu. Kitovu chako kipokee upango wa Bwana. Kila roho inayotenda kazi kwa njia ya kitovu chako, mahali ambapo hakikukatwa kwenye asili ya kwanza, kwenye asili ya kizazi, kwenye asili ya kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunapeleka upanga wa Bwana, tunakata kitovu, tunakupatanisha kitovu chako na kitovu cha Yesu Kristo. Ndani ya kitovu cha Yesu Kristo kuna moto lipasakashatatata, kuna uweza usiokuwa wa kawaida, kuna nguvu ya kukomboa na kufungua. Ndivyo ambavyo unafunguka sasa, ndivyo ambavyo nguvu zilizokuwa zimekukamata zinakuachilia, zilizokuwa zinakaa kwenye mwili wako, kwenye damu yako, kwenye maisha yako, kwenye hatima yako, zinaachia, zinaachia, zinaachia. Tunaamuru achia, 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 ondoka, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Liros likarito rosekata zemashe toto lindoroseketaya zepapapasheteremos likaremondorobosika. Mbona uombi na una changamoto? Simama hapa, inua mikono yako juu, shika kitovu chako, endelea kuomba. Angalia madhabahuni huko. Lima, endelea kuomba, endelea kuomba. Libosakata hazemandorobosika.
Rikaramandura baba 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 shetorobosia. Litaramandere baba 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 shetorobogore tarikaya. Seze baba baba sheterere bondo. Zihandorobo seketetete. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Out now, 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 now in the name of Jesus Christ. Nguvu yoyote iliyokufunga tokea kwa mama na kwenye vizazi, nguvu za mizimu, toka nje kwa jina la Yesu. Now, now, nje, mwachie, mwachie awe huru now in the name of Jesus. Riboseketete, endelea kumkamata kitovu chake. Riposeketetetete zimamamamamashata zeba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  na kuchomoa kwenye maagano, na kuchomoa kwenye mikataba, na kuchomoa kwenye mikataba. Nazungumza na nyie roho, pepo wachafu ambao ni wafu, watu wa zamani, watu wa kale, unakuja hata kwenye ndoto, unamsemesha kwenye ndoto, katika jina la Yesu achia, toka. Acha kuomba, nisikilize mimi nayokuombea. Inua mikono yako. Likaribosika. Fire in the name of Jesus. Toka kwenye kitovu. Toka kwenye kitovu. Toka kwenye kitovu. Toka kwenye kitovu. Toka kwenye misingi. Toka kwenye misingi. Toka kwenye misingi.